Unapitia kwenye changamoto yoyote ile, alafu bado unabaki kulialia, bado unabaki kulalamika. Sikiliza, kabla haujamlalamikia Mungu, jiangalie wewe umefanya nini. Acha kulalamika. Yaani kuna watu Mungu ameshaandika daftari la malalamiko mbinguni. Kila siku kwenye maombi yake, hii ni kulalamika tu, hii ni kulalamika tu. Sikiliza, wakati wewe unasema ndoa yako ni mbovu, kuna mtu anaenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya mume wake ni mlevi. Wakati wewe umepata hasara ya 10,000, kuna mtu amepata hasara ya milioni 1, anabaki kusema Baba asante. Unaposikia ule wimbo kwa ile mtu aliyesema kwamba unamkumbuka mama mmoja alifiwa na watoto wangapi? Ulisikia ametukana? Wewe mume wako kulala nje siku moja tu, hayo mayowe kwa Mungu. Sio maombi, ni mayowe. Mungu anasema wewe shida nini? Mume wangu. Unabaki kumuita mume wangu kwa sababu mimi ndo mume wako. Nilikwambia Ijumaa, kuna watu mnaombaga maombi, ila hayo maombi mnayoyaomba, Mungu akiangalia anachukua daftari anasema huyu aliomba maombi hajui anachokifanya. Anafunga, anaweka pembeni, anasema siku akijitambua nitamjibu maombi yake.